Sakeni, you are done with the club leaders. How were those 3 days, not 4 days?
Yeah, it was a great few days with the clubs. I think what we were able to do, and our goal was to just help them see the areas from a different perspective. You know, they understood. We talked about sponsorship, we talked about finance, we talked about technical. They understood these, but we wanted to give them that extra 10%, 20% of knowledge. And really the goal was to help professionalize. And I think they all got that from us over these last few days.
And the material was well delivered.
Yeah, I really enjoyed it myself. And so from my experience, I've worked at both club, league and federation level, same with Pedro. So we really understand the position that the clubs are in. We know what their needs are, so we can present from their perspective, and I think that helps a lot.
By looking at their eyes, do you see them going out with what you aim to give them?
Well, they are definitely motivated, for sure. Now the challenge is that they put it into context for their club. So that's why we finished with working on operational planning, because we know they can't do everything next week, not even in the next 6 months. So they need to start to prioritize. Should they focus on technical and doing the player pathway, or should they invest in recruiting a marketing manager so that they can look at sponsorship and corporate social responsibility? As the club and the club board, they now need to decide what their priorities are over the next six to 12 months. And it'll be very interesting because we will continue to support them on this. And it'll be very interesting to see what they prioritize as clubs.
Which ways are you going to use to make sure that what you deliver to them are going to be implemented effectively?
Yeah. So firstly, Pedro will work as the project manager from UEFA's side, and then he will work with the Federation and the League Board, who are going to allocate club liaison officers. So they will be there to support the clubs and check the clubs are progressing. And of course, there will be measurement tools in place to understand if the actions that they have said they were going to take, they will take. So we're here to continue to support.
Thank you and we meet you tomorrow.
Thank you so much.
Madam, siku 4 za semina hii ya maendeleo ya ligi zimekamilika na bila shaka sasa wewe unarejea nyumbani.
Yeah.
Kwa kifupi tu tuambie umefanikiwa kuvuna vitu gani hapa na sisi tushuhudie kwamba ulivyokuja si unavyoondoka.
Sawa. Nimevuna mambo mengi na ni ya msingi kwenye klabu yangu. Ni mambo mengi kuhusiana na mambo ya administration, mambo ya namna ya kuweka budget ya club, namna ya kuorganize mechi na mengine mengi. Siwezi
Ikiwemo mitandao ya kijamii.
Mambo ya mitandao ya kijamii, namna ya kubrand na ni club yako au sponsor wako. Ni mengi kweli ambayo ni ya msingi kwenye klabu.
Labda tu kwa kifupi, wewe hii semina umeionaje?
Semina ni nzuri sana kwangu binafsi na kwa vilabu vyote nina imani, kwa sababu itakuwa na faida kubwa na tutegemee mabadiliko makubwa kwa kweli baada ya semina hii.
Kuna tabia yetu sisi wengi, baada ya kupata vitu vingi hapa tunaenda tunaviweka makabatini huko, alafu ndio basi hadithi inakuwa imeishia hapo. Hakuna utekelezaji, hakuna application ya vile vitu ambavyo tumejifunza. Wewe jambo hili unaenda kupambana nalo vipi?
Kwa kweli kwa mimi binafsi itabidi nikapambane nalo kweli ili kuleta mabadiliko kwenye klabu yangu. Ni kweli mambo mengi yalikuwa ndivyo sivyo, lakini baada ya kupata mafunzo haya nina imani tutarekebisha na tutaenda vizuri.
Asante sana.
Nashukuru sana.